Wa YouTube channel yetu ya Haswa TV kiwanjani, leo ni robo fainali imeanza katika kiwanja hiki cha Dawendege na wamekutana Utende na Kingstone. Utende wameweza kupata ushindi wa bao 1 na Kingstone wamepoteza mchezo. Kwanza tutaanza kuzungumza na kapteni, atajitambulisha halafu utazungumza machache. Habari yako?
Safi.
Angalia kamera na utuambie wewe ndio kapteni, tunasema muendesha timu. Naona mchezo tumepoteza, hali ni vipi? Unasema unajipanga mechi ijayo, lakini tayari umeshapoteza. Na nini unawaambia mashabiki ambao bado wana imani na nyinyi?
Mimi naamini hatujapoteza. Mchezo tumeshinda leo, leo tutakuwa na mechi ijayo. Mashabiki wetu wasife moyo, bado tutapambana na kuendelea.
Unadhani nini sababu ya kupoteza mchezo kwa upande wenu?
Ni makosa tu. Kama ukikosea huwezi ukazidi. Kosea ukazidi. Kosea mwisho siku kosea tu siku.
Tangu mwezi wa 11 na mwezi wa 12 Tashoili ndio anakuweka hapa katika kiwanja cha Dawendege. Una neno gani la kumwambia?
Nampongeza kwanza kuleta hamasa ya michezo na pia, yaani ni vizuri sana kama hivi vijana tunafanya mpira hapa, ni afya, mwili, kila kitu, kutoa kampeni sasa hivi wapo kwenye mambo ya pia hapa tunashukuru Mungu, tunampa hongera sana.
Na nini unawaambia wadau wengine?
Hongera tuendelee hamasa wengine, hata kama kuna mtu anaweza kuweka chochote kitu aweke basi kufanya hivi vijana ligi tu mpira bado
Asante sana, shukrani. Baada ya hapo tunazungumza na Mwamba Mudi Simba. Mambo, tupe maneno yako, tumeona umepoteza mchezo na utueleze mchezo tayari umepoteza, umejipangaje kwa mwingine?
Manifest.
Unadhani kuna madhaifu gani ambayo wenzetu wameyatumia?
Madhaifu kwetu yapo mengi. La kwanza, kipindi cha pili kwanza niliona katikati kwa upande wetu kidogo kulikuwa kuna mushkeli. Kwa hiyo walitumia nafasi nyingi sana kupitia katikati.
Na vipi umejipanga katika kuhakikisha haya makosa hayajirudii?
Mimi naamini labda niseme tu, yani mechi inayokuja, yani
Umejipangaje na ligi hii ya Tashoili kuelekea, kwa sababu tuko kwenye robo finali? Na nini unawaambia ambao bado wana imani na timu yako Kingstone?
wafike mechi ya pili.
Asante, shukrani. Baada ya kuzungumza na Mudi Simba, kapteni nani kocha wa timu ya Kingstone, sasa hivi nazungumza na Mwamba ambaye amepata ushindi kwa mchezo huu wa kwanza. Ni kapteni, utajitambulisha na utazungumza kidogo.
Kwa jina naitwa Hussein Abdalla. Tumecheza mechi hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Game ndo kwanza ya kwanza nje ndani. Leo tumeshinda kwa pointi 3 kwa kushinda goli 1. Leo tulikuwa tupo nyumbani, mechi inayokuja tutakuwa tupo genini na wapinzani wetu. Ni kweli mechi ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili kwa sababu ni dabi afu inatoka sehemu moja. Yeah.
Pointi tatu hizi zinakufikisheni wapi kwa timu yenu?
Kwa sasa tutakuwa tumeongoza tu gap kidogo kwa goli 1 na pointi 3, lakini nje ndani. Kwa mechi inayokuja Mwenyezi Mungu akipenda tutajitahidi, tutatafuta tena ushindi ili kupata pointi 6 kwa timu moja na kuingia nusu finali. Tuna mechi ngumu sana huku mbele.
Neno moja kwa mashabiki wanaoipenda Utende FC.
Kwa mashabiki wa Utende FC na hapa hongera kwanza, wametusapoti, wanakuja kwa wingi na wanatupa hamasa kutoka kambini mpaka kwenye game. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, waje kwa wingi watupongeze game inayokuja. Pia tunaandalia tena ushindi na tutapata pointi 3 inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, kila la heri game inayokuja.
Ameniweka neno moja kwa Tashoili ambaye ndiye mdhamini wa ligi hii.
Tashoili namshukuru sana na nampa hongera, amejitahidi kwa sana tu kwa sababu ilikuwa hamasa ya game ilikuwa bado, lakini mpira ulipungua baada ya kuisha ya kiongozi wetu Kipanga. Tulicheza hapa mpaka watu wakachukua bajaji, kwa walivyotokea hamasa pia na yeye akaeka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi imekuwa kubwa sana tofauti na mwanzo tulivyotegemea.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na kapteni wa Utende FC, sasa hivi ni zamu ya kuzungumza na kocha. Kocha wa Utende, popote ulipo, naomba ufike tuzungumze neno ili tu tueleze, kwa sababu pointi tatu sio mchezo, pointi tatu muhimu kwa goli moja. Habari yako?
Salama, habari yako?
Safi. Utueleze kidogo kwanza, hongera kwa kupata pointi 3, na tuambie mbinu zako ni zipi hasa ambazo mpaka zimekufikisha ulipo,
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mchezo mgumu wa leo na ni kufight na kupambana, lakini tunamshukuru tu kwa ushindi mdogo sana kwa goli moja na kuchukua hizo pointi tatu, na tumeangalia makosa yalipo. Kwa hiyo tunajipanga tayari kwa mchezo ujao tena tuweze kufanikisha.
na lengo lako hasa kwa ligi hii ya Tashi Oil wapi kuifikisha Utende FC?
Utende FC mimi nitaifikisha kwenye fainali, ndio lengo langu. Ndange nimeanza mpaka hapa nilipofikia, na makosa madogo madogo nayaona, kwa hiyo nazidi kujipanga kadri ninavyozidi kwenda. Nategemea sana nipige fainali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nini unawaambia wadau ukiachana, kwa sababu tunaona watu wapo wa kujitokeza, neno moja.
Watu wazidi kujitokeza kwa wingi, lakini pia vile vile kuangalia mpira. Tunaangalia mpira, sio ushabiki na wala sio kupiga tu. Kielimu kupiga mpira kugoje. Wanadhani kila mmoja anaangalia timu yangu inachezaje na makosa yapo kibinadamu ya kukosea, lakini timu ni nzuri kwa kweli, ni kurekebisha tu makosa madogo madogo.
Neno moja kwa Tashi Oil.
Mimi neno langu ni kuwasihi sana washabiki wa mpira waje kwa wingi, tuwape hamasa vijana ili wazidi kusonga mbele.
Asante, shukran kwa hilo. Mashabiki wako wapo? Tulete mmoja. Baada ya kuzungumza na kocha wa Utende FC, sasa hivi tunazungumza na shabiki mmoja mwanamama. Shabiki mmoja mwanamama aje kuweka maneno yake. Timu yake leo imepata ushindi wa goli moja lakini pointi 3. Mwanamama mmoja aje amwage maneno. Baada ya kuzungumza na kocha wa Utende FC, sasa hivi niko na mwanamama shabiki wa Utende FC, amekuja kuhakikisha vijana wake wanakuwa wanafanya kitu muhimu. Kwanza, habari yako?
Mzuri, mambo.
Poa, naomba ujitambulishe na uzungumze neno kuhusiana,
Kwa jina naitwa Zuhura Juma, mshabiki wa Utende FC. Nashukuru timu yangu imechukua pointi 3. Timu yangu itaendelea na nashukuru inaendelea vizuri.
unajisikiaje kwa upande wako timu yako kupata ushindi wa goli moja na pointi 3?
Mimi najisikia vizuri tena najisikia furaha sana.
Nini unawaambia mashabiki wenzio, kwa sababu unaona ni wachache?
Mimi mashabiki wenzangu naambia ili wajitokeze kwa wingi waje kushangilia chama letu.
Asante sana.
Asante na wewe.
Shukran. Basi wapenzi watazamaji wa Haswa TV, leo katika kiwanja cha Dawendege ambapo wamekutana Utende FC pamoja na Kingston, na Utende FC wameweza kuibuka na ushindi wa bao moja na pointi 3 muhimu katika mwanzo wa robo fainali. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada, tukutane tena kesho katika kiwanja hiki hiki cha Dawendege.